Maishani mwetu, tukujue na tuzijue njia zako, ili yafanye uliyotaka tuyafanye, pia tukawe watu wale uliotaka tuwe. Ni kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Hebu naomba uketi, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya Jumanne tuliangalia maisha ya Samson, jinsi alivyozaliwa, yaani Manoa na mkewe, namna walivyompata mtoto. Tukajifunza kwamba katika maisha kuna mambo mengine wenzetu wanayapata kirahisi. Mwenzako anapata mtoto kirahisi, tena anaanza kufunga asizae, kwa sababu usipozuia mimba tena wakati hataki. Wewe unataka mtoto, inashindikana. Unashangaa unapatwa ugonjwa ambao hujui ulikujaje. Yaani kuna mambo tu katika maisha yanakuja, mambo ambayo huyajui yalikujaje. Nikasema ni mambo yasiyojulikana yanayokuja katika maisha ya mtu kwa njia isiyojulikana. Nikasema ya kwamba vitu vya namna hiyo ukimwangalia Mungu vitaondoka kwa namna ambayo huijui. Kama ambavyo tatizo limekuja, ndivyo tatizo litakavyoondoka bila wewe kujua. Hupaswi kujisumbua sana ujue tatizo lilikujaje na kwa hiyo litaondokaje. Kwa wengine wetu hapa, matatizo yameendelea kuwepo kwa sababu tumekuwa ni watu ambao tunachunguza na kutaka kujua tatizo litaondokaje. Lakini tulijifunza kwamba njia za Mungu sio njia za mwanadamu. Namna anavyofanya mambo si kama tunavyofanya sisi. Kwa hiyo na namna yatakavyoondoka matatizo maishani mwetu si lazima tujue. Na kanuni za imani ziko hivi: ukitafuta sana ujue itakuwaje, hilo jambo linachelewa. Ukiwa katika hali ya ibada ya kujiachia mikononi mwa Mungu, hilo jambo linaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukajifunza kanuni nyingine, ili tatizo ambalo limekataa maombi, tatizo ambalo limekataa kanuni za asili, limekataa na maombi ya kawaida ya kanisani, umeomba mwenyewe, umeombewa, tatizo bado lipo. Ili tatizo kama hilo liondoke, unapaswa kutokutegemea maombi ya watu wengine, uombe wewe mwenyewe. Yaani umtafute Mungu wewe mwenyewe kwa namna isiyo ya kukata tamaa. Umtafute Mungu kwa namna ambayo sio ya kukata tamaa. Ulisome neno la Mungu kuhusiana na hayo mambo kwa namna isiyokuwa ya kukata tamaa, yaani wewe mwenyewe. Kwa sababu yale mambo wanayofanya watumishi wa Mungu tukiwepo madhabahuni huwa ni mambo tuliyoyatafuta tayari. Siku hiyo Mungu anakupa tu majibu. Ndio ananitumia mimi au anamtumia mtumishi fulani au mchungaji fulani au nabii fulani au mwinjilisti fulani. Mungu anamtumia kwa jambo ambalo ulishamtafuta Mungu wewe mwenyewe. Yale mambo unayoyaona watu wengine wanakuja kanisani, mtumishi wa Mungu tu haraka anamsaidia, yanatumika kama ishara kuwasaidia wengine. Lakini kuna vitu katika maisha, na hasa wale ambao Mungu anaona wameanza kumjua, anataka matatizo yao yaondoke katika jukwaa la kumjua. Sio jukwaa la miujiza usiojua imefanyikaje, ni jukwaa la kumjua yeye, ndipo Mungu anafanya.
Kwa hiyo utashangaa mtu mwingine mchanga jambo lake linashughulikiwa haraka, lakini jambo lako wewe linaweza lichelewe, kwa sababu Mungu anataka atende kutokea kwenye jukwaa la kumjua. Hebu sema kumjua. Sema tena kumjua Mungu. Kwa sababu tulisoma kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4 ya kwamba katika kumjua yeye ndipo uweza wake wa uungu unafanya kazi kwenye maisha yetu. Katika kumjua ndipo Mungu anatuokoa na uharibifu ulioko duniani. Katika kumjua. Na ikiwa katika hali ya namna hiyo utashangaa jinsi itakavyokuwa. Ni kirahisi baadaye, lakini itakuwa imechukua gharama ya maombi, gharama ya kusoma neno, gharama ya kumtafuta, mpaka unafika hatua unamjua. Fikiri tu ilivyokuwa kwa habari ya Ibrahimu kuhusu mtoto wake Isaka. Fikiri tu ilivyokuwa kwa habari ya Yohana alivyozaliwa na baba yake Zakaria na mama yake Elizabeth. Kama ni maombi walikuwa wameshaomba, yani wameshafanya kila aina ya maombi, lakini ilikuwa bado haijatimia. Lakini Mungu akaja akatenda baadaye sana. Na tulijifunza kitu kingine kwa wale ambao hamkuwepo au mlikuwepo lakini hamkudaka vizuri. Tulijifunza kitu kingine kinachosema hivi: hitaji ambalo limeng'ang'ania, limekataa maombi na huduma za watu mbalimbali zimefanya kazi, bado likabaki. Ukidumu kwenye maombi, Mungu atamtuma malaika. Malaika hutumwa kwa watu ambao wanahitaji la halisi, lakini hawajakata tamaa, wakaendelea kumwangalia Mungu. Ukiendelea kumwangalia Mungu, yani kuna jambo wengine wanapokea, wewe hupokei, lakini hukati tamaa, unaendelea kuangalia uaminifu wa Mungu. Mungu lazima atamtuma malaika wake. Na maana ya malaika wake kuja kwako ni kwamba sio lazima aje malaika wa mbawa zake kutoka mbinguni, ila utakuja ufunuo maalum ambao utapata jibu, natoka hapo utaanza kuwa msaada kwa watu wengine. Utakuwa umepata ufunuo. Watu unaowaona wanakuwa msaada kwa wengine kwa neno la ufunuo. Mungu wakati mwingine amefanya jambo kwenye maisha yao, kwenye mambo yao wenyewe, wao wenyewe, au kama sio wao wenyewe basi kwa watu wengine waliokuwa mioyo yao imejali sana, Mungu akawafundisha kitu. Kwa malaika wa Mungu atatumwa. Kwa Manoa malaika alitumwa, kwa Zakaria malaika alitumwa, kwa Petro akiwa amefungwa gerezani malaika alitumwa, kanisa likiwa linaomba na Mungu akajibu. Hebu sema amen. Sema tena amina. Katika kuendelea, nilisema kwamba hayo tuliyojifunza siku ya Jumanne yalikuwa ni utangulizi wa kitu maalum nachotaka tukajifunze juu ya huyu Mungu anayetenda mambo yasiyoeleweka, ili tujue Mungu wetu ni Mungu wa namna hiyo. Unajua, mimi nataka kuzungumza na yule ambaye anaona ana shida kwenye mwili, anaombewa hapati jibu. Ana tatizo kwenye nyumba yake, anaomba yeye mwenyewe au anaombewa hapati jibu. Ndio nataka nizungumze na mtu wa namna hiyo, yule anayejiuliza ni kwa nini kwangu ni kama vile Mungu anakuwa hasikii. Huyo ndio nataka nizungumze naye kwa neno tutakaloendelea kuliangalia.
Tukiwa tunakumbuka jinsi Manoa alivyopokea mtoto, Mungu alisema kwake jina lake ni la ajabu. Tafsiri tukaiangalia ikasema ni jina linalopita ufahamu. Kwa hiyo kuna namna Mungu anajifunua kwenye maisha yetu inayopita ufahamu. Kwa hiyo anatenda kwenye maisha yetu mambo ambayo yalikuwa ni ya ajabu ajabu, hatuelewi kwanza yamekujaje. Sasa Mungu anajifunua kwetu kama alivyojifunua kwa Manoa. Anajitaja kwamba jina langu, my name is beyond understanding. Jina langu ni zaidi ya kuelewa. Nimejifunua kwa namna hiyo ili nishughulike na kitu ambacho hukielewi. Wenzako wanapata watoto, wenzako wanapata, kila wakiomba wanapokea. Inawezekana wengine hata unawaombea wewe mwenyewe, lakini hupokei wewe. Sasa nimekuja kwako kukusaidia katika jambo linalozidi ufahamu wako. Hebu sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua, leo tutaangalia kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu sura ya 9. Tusome mstari wa 10. Ujumbe wangu jioni ya leo ni ujumbe unaosema Mungu anayetenda yasiyotafutikana. Mungu anayetenda yasiyotafutikana. Watu wa media sikilizeni vizuri, maana huwa nikimaliza mnakuwa mmesahau, hamsikilizi ninachozungumza. Nimesema ujumbe wangu leo, Mungu anayetenda yasiyotafutikana. Mungu anayetenda yasiyotafutikana. Mungu anayetenda mambo yasiyotafutikana. Kitabu cha Ayubu sura ya 9 na mstari wa 10. Anasema, atendaye mambo makuu yasiyotafutikana, naam mambo ya ajabu yasiyohesabika. Tazama, yuaenenda karibu nami nisimuone, tena yuapita kwenda mbele nisimtambue. Tazama, yuakamata, ni nani awezaye kumzuia? Ni nani awezaye kumuuliza wafanya nini? Huyo ndiye Mungu anayekuja kwenye mambo yaliyonijia bila kujua yalinijiaje. Ilikuwaje Mungu akawa kama vile amenibagua mimi tu ndio mambo ya namna hiyo yanijie? Ilikuwaje jambo la namna hii ambalo daktari haelewi na mhubiri naye haelewi limening'ang'ania mimi hapa? Imekuwaje? Je, Mungu ana upendeleo? Kwa sababu lazima ujiulize na uelewe ya kwamba katika Biblia wako watu, natumia mifano ya waliokuwa na shida ya uzazi. Wako wanawake 7 ambao wote walikuwa ni tasa, na Biblia inazungumza jinsi walivyopata uzazi. Lakini hao wanawake wote 7, kama tungeliwahesabu katika maisha ya kawaida, anaolewa leo, anakaa miaka 3, anakaa miaka 5, anakaa miaka 10, hapokei mtoto. Linakuwa ni jambo gumu, wakati ni kitu chepesi. Mpaka anayebakwa anapata mtoto, mpaka anayetumwa tu chumvi mtaani akakamatwa na kijana njiani anapata mtoto. Mimi hapa ninaolewa sipati mtoto, miaka inapita. Sizungumzii mambo ya uzazi, natolea kama mfano wa matatizo wanayokuwa nayo watu yasiyoeleweka, namna yalivyokuja. Maana mtu mwingine anaenda mpaka kupima, anakuta hana shida, anaangalia ukoo wao, Dada, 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 wote ni wazazi. Anajiangalia yeye tu ndio anaona mambo hayako sawa. Lakini wanawake hao saba kwenye Biblia wote, Biblia inaonyesha ya kwamba wote walikuja kuzaa watu wasiokuwa wa kawaida, watu waliokuwa na hatima kubwa. Angalia yule mwanamke Hana kwa jina, alimzaa Samueli nabii. Angalia huyu mama Manoa kwenye hiyo Waamuzi 13, alimzaa Samsoni, mtu aliyekuwa wa pekee. Angalia Zakaria na mtoto na mke wake Elizabeth, walizaa Yohana Mbatizaji, mtu wa tofauti. Mwangalie Sara, alizaa Isaka aliyekuwa mfano wa Yesu mwenyewe. Kila aliyekuwa na shida ya kuzaa alikuja kuzaa mtu wa kipekee sana. Raheli je, akazaa Yusufu ambaye naye ni mfano wa Yesu Kristo. Unaweza ukaelewa ya kwamba kumbe wakati mwingine mambo yanapokuwa hayako sawa, si kwamba Mungu hayupo. Sio kila wakati unapoona matatizo uhesabu Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha, yuko na wewe. Ila unatakiwa ujue ni Mungu ambaye hutenda mambo makuu. Tena hayo mambo makuu ni mambo yasiyotafutikana. Ni Mungu anayetenda mambo makubwa tusiyoyajua kwa akili zetu. Ndio maana Mungu alivyojitokeza kwa Manoa akamwambia, kwani kuniuliza jina langu wakati jina langu linapita ufahamu? Jina langu ni la ajabu, linapita ufahamu, kwa maana nimekuja kutenda usiyoyaelewa. Kwenye kanuni za imani, kutaka kuelewa husababisha wakati mwingine Mungu kuchelewa kutenda. Kutaka kuelewa wakati mwingine huchelewa Mungu kutenda katika maisha ya mtu. Pengine nikitoa mfano wa maisha yangu mwenyewe unaweza ukaelewa. Mimi niliokoka kwenye kanisa dogo la watu ambao hawakuwa wanafika hata 15, walikuwa hawafiki. Na wakati huo nilikuwa mtoto mdogo tu. Na kanisani waliokuwa ni kanisa la watu waliookoka, watu wanaonena kwa lugha, lakini waliokuwa wananena kwa lugha ni wawili tu. Sisi wengine tukiombewa hatupokei. Kuhusu wengine sijui, ila kuhusu mimi ni kwa sababu akili yangu, ninaelewa hivyo sasa, akili yangu ilikuwa inatafuta kujua huyo Roho Mtakatifu anapokuja atakuwaje, mpaka nianze kunena kwa lugha nisiyoijua itakuwaje. Kwa kila nikiombewa nilikuwa sipokei. Okay, nikatoka hapo nikaenda Singida ambako ndiko kulikuwa na shule yangu niliyoenda kusoma form 1 mpaka form 4. Kule nikakuta wachungaji ambao kidogo wana elimu zaidi ya yule aliyekuwa ananiongoza kule kijijini. Lakini bado pamoja na kuombewa sana nilikuwa sipokei. Siku moja kukawa na mkutano mkubwa sana wa mtumishi wa Mungu Moses Kulola Singida. Nikahudhuria, watu walipokea, mambo makubwa yalifanyika. Mkutano siku nyingine wa Emmanuel Lazaro, askofu wakati huo wa TAG. Tukaombewa, watu uwanja mzima wanajaa roho, hata wale ambao bado hawajaokoka. Yule mzee alikuwa anatembea na neema ya ajabu sana, Emmanuel Lazaro. Akisema tu yu hai leo, watu uwanja mzima wanaanza kunena kwa lugha. Lakini mimi sikupokea.
Akaja mtumishi wa Mungu kipindi hicho alikuwa anajulikana sana nchi hii. Mungu alikuwa anamtumia, anaitwa Christian Kiwia. Huyo ndio mtumishi wa Mungu kwa Assemblies kipindi kile, au Wapentekoste karibu wote kipindi kile alikuwa amesoma. Alikuwa na elimu ya chuo kikuu. Alikuja kuhubiri, akafanya na semina. Alikuwa anatembea kwa neno la maarifa sio kawaida. Semina ile Mungu alitenda mambo mengi makubwa. Ndio mara ya kwanza niliona. Hata mikutano ya Kulola nimeona mingi tu, wagonjwa wengine walikuwa narudi bado wagonjwa. Lakini mkutano wa huyu bwana anaitwa Christian Kiwia, hakuna mgonjwa alibaki, kwa sababu yeye hawaombei jumla kama Kulola. Anawaita mmoja mmoja, anawekea mkono, halafu anasema ugonjwa uwezi maisha ya mtu huyu kwa jina la Yesu. Akishaondoka ameshapona. Anakuja mwingine, ugonjwa uwezi katika maisha ya mtu huyu kwa jina la Yesu, awe mzima. Naondoka ameshakuwa mzima. Yaani watu wote waliokuja siku hiyo literally they were healed. Kesho yake asubuhi anafanya semina, sikupokea. Wengine wote wanajaa, wananena kwa lugha, mimi sikupokea. Sasa ilianza kunisumbua, ilianza kunipa shida, kwa sababu sasa ulikuwa na hesabu kuwa ni mwaka wa 5 toka nimeokoka sijajaa Roho Mtakatifu. Lakini sasa nimeanza kuwa na fikra ya kuwaza, inakuwaje ninaombewa na watumishi hawa ambao ndio wanategemewa nchi hii, Kulola, Christian Kiwia, Emmanuel Lazaro, sijapokea Roho Mtakatifu. Ina maana sijaokoka. Na kama sijaokoka, mbona walikuwa wanahubiri tunaokoka tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nini? Tatizo ilikuwa akili yangu, kwa sababu nilikuwa na figure out anavyokuja Roho Mtakatifu anakujaje, halafu napokea. Sasa kwa sababu ya kuwaza vile, Mungu anaacha, kwa sababu akija utashika hivyo ndivyo alivyo. Kwa hiyo Mungu anafanya nini? Anaacha. Yaani kuna wakati akili yako ni sababu ya Mungu kutokutenda. Hata Bonnke siku moja alisema, alikuwa anafanya mkutano kule South Africa. Kuna mtu alikuwa amekatwa mguu, akawa anasema leo nataka nione Yesu anafanyaje mguu unaota, maana ameshatumika mara nyingi, anataka aone mguu unaotaje. Kwa akaendelea kuhubiri huku anaendelea kumwangalia yule mwenye mguu, maana alikuwa amekaa mbele, anaendelea kuhubiri anamwangalia huyo mwenye mguu. Lakini alipokuja kusema in the name of Jesus kwa ajili ya wengine wote, akashangaa yule mtu tayari mguu umeshaota. Hakuuona ulivyokuwa unaota. Kwa ina maana kama angemwangalia hivi huku anaombea, mguu usingeota, kwa sababu angekuwa anawaza anataka aone unavyoota. Hiyo huwa wakati mwingine ni kizuizi. Ndio maana maandiko yanasemaje kwenye kitabu cha waraka wa Wakorinto? Hebu tusome hapo kwanza afu tuendelee. Waraka wa Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mstari wa 26. Anasema hivi: maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Hekima ya mwilini, cheo vimeonekana kama ni matatizo hapa. Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia hii awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia vinavyodharauliwa na vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akili ni mbaya? Hapana.
Hekima ni mbaya? Hapana. Nguvu ni mbaya? Hapana. Lakini ni kikwazo mbele za Mungu ikiwa utakiangalia na ukitegemea. Ikiwa unapenda kufigure out njia za Mungu, unaweza ukazuia utendaji wa Mungu. Ndio maana watu wengine hata wakiwa wagonjwa wanawekewa mikono hawaponi. Kuna vitu ndani mwao wanavyofikiri vinazuia utendaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mwenye simu basi, mwenye simu tafadhali, takulijisahau kuifunga. Kwa hiyo Mungu anavyotenda katika maisha yetu, anataka iwe ni katika roho. Akili hazitumiki kabisa, zinatumika, lakini zielekee mtiririko wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa. Unaweza kabisa ukashangaa. Kwa hiyo hapa anaposema atendaye mambo makuu yasiyotafutikana na mambo ya ajabu yasiyohesabika, anazungumza juu ya mambo beyond understanding, mambo zaidi ya kueleweka kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kuona katika maisha mtu akienda hospitali akapimwa akasema ugonjwa hatuuoni, ni rahisi sana kupona kanisani kulikoni akiambiwa shida ni ini. Kwa sababu ameshaambiwa shida ni ini, haponi. Kwa baadhi ya watu, kwa sababu yeye anajua shida ni ini, lakini angeambiwa hatujui ugonjwa, yani manaka anajua hapa nimelogwa. Akijua nimelogwa ni rahisi sana kupokea uponyaji. Lakini anapojua ugonjwa wenyewe ni malaria, sasa malaria nitaponywaje na Mungu? Lakini Mungu anaponya magonjwa unayoyajua na magonjwa usiyoyajua. Mungu anaponya magonjwa ambayo angefanyiwa operation na magonjwa ambayo usingefanyiwa operation. Mwalimu wangu mmoja wa imani aliniambia siku moja Mungu alisema naye akiwa kwenye maombi. Akasema, mwanangu, umeshatumika kuponya watu wengi. Je, unaweza ukaamini mtu mwenye kidonda amejikata kisu au jembe sasa hivi kupona? Akajiuliza, kwa sababu kwa kweli sijawahi kuona mtu mwenye kidonda nikamwombea kidonda chako kipone. Kwa hata wachungaji kwenye eneo la vitu vya namna hiyo ni wagumu kuamini kwamba ni kidonda kitapona. Lakini Mungu anatufundisha kidogo kidogo. Siku moja tulikuwa redioni, kijana mmoja tena ni Muislamu akapiga simu. Tumehubiri, watu wengi wamepona, wanapona papo kwa papo kwenye kipindi. Kwa sababu sisi tofauti na wengine, au tukiwa tunaendesha kipindi tunataka mtu aombewe apone hapo hapo, aseme kama amepona au bado. Kwa hiyo yule wengi tu akawa wamepona. Sasa mwingine akapiga simu, halo, mimi naitwa Mohamed. Nina shida na majipu mawili kwenye makalio. Tena yeye hakusema makalio, akasema matakoni. Nina majipu mawili. Nikasema huyu anataka kuharibu kipindi, kwa sababu Waislamu huwa hawaamini uponyaji, wanasema ni shari za Allah. Yaani hivi mnavyoshuhudia Yesu anaponya, Yesu anaponya, Muislamu wa kweli haamini, anajua ni uongo, kwa sababu mtu huwezi ukapona ugonjwa kwa nguvu ya Mungu wakati aliuleta Allah, na hizo ni shari za Allah. Tunapaswa kuamini shari na heri za Allah. Unaona? Sasa mimi nikajua huyu ana lengo la kuharibu nini? Kipindi. Kwa hiyo nilichofanya nikasema, haya, weka mkono wako kwenye shida. Akaweka. Nikiwa na akili kwamba akishamaliza tunazima, wala sifanye navyofanya wengine, kwamba unajisikiaje? Kwa sababu moyoni nasema hivi kweli majipu. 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 Unaona?
Ungekuwa wewe ungefanyaje? Kwa hiyo nikajua hapa kipindi nataka kuharibu, atasema sijapona. Nyie waongo. Nilikuwa na hofu hiyo. Lakini nilivyomwombea nimekata simu. Sasa masimu ni mengi yanakuja. Zilikuwa zinakuja karibu simu 100 kwenye kile kipindi wakati ule mwaka 2014. Simu karibu 100 kwenye kipindi kimoja. Sasa amepiga simu tena. Nimeshaisahau ile namba. Mimi ni Mohamedi. Nimepona, haleluya. Haraka kabla sijamkatia, akasema nimepona. Ndio hapo hapo. Niambie, amekuwaje? Wakati mwanzoni nilikuwa na wasiwasi. Ilikuwaje? Majipu mawili yamepona mpaka na kovu hakuna. Hebu niambie majipu ni ya muda gani? Unaona naanza kujiongeza na vitu vingine. Njia za Mungu jamani hazieleweki. Alimponya yule kijana paka na makovu ya yale majipu hayakuwepo. Siku nyingine binti mmoja baba yake alikuwa wakati huo anakaa Bahirodi, akapiga simu kwamba mtoto wake ana mapele mwili mzima. Nikasema mwekee mkono, unaamini? Akasema ndio, tunaomba. Anasema nashangaa, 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 tuko redioni, mtoto wangu amepona mapele yote na hakuna makovu. Amepona na makovu hakuna. Kwa hiyo nataka niwaambie wana wa Mungu, Mungu ni Mungu anayefanya kwa namna tusiyoielewa. Yaani wewe mwenyewe unaweza kuwa unawaza hivi itakuwaje, lakini Mungu anafanya mambo yasiyotafutikana, mambo ambayo hayawezi kuhesabika yakawa na maelezo ya kisayansi. Mungu ambaye amemfanya Petro atembee juu ya maji wakati sio kawaida. Maji yamekuwa kama lami, anatembea juu ya maji. Huyo Mungu huyo ndiye Mungu anayetenda katika maisha ya watu. Na anasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 8, hebu tusome hapa. Sura ya 8 ya kitabu cha Ayubu, anasema hivi katika mstari wa 20. Tazama, Mungu hatamtupa mtu mkamilifu, wala hatawathibitisha watendao uovu. Yaani hatawapa mamlaka hao watendao maovu juu ya huyo mtu mkamilifu, hatamtupa. Kwa hiyo unavyokuwa mgonjwa, wakati mwingine ugonjwa ule ni kwa sababu unaonewa na watendakazi wa Ibilisi. Sasa Mungu hatakuacha mikononi mwao, wala hatawathibitisha hao. Lazima atakuja kwa msaada wako. Kwa hiyo yanaweza yakawa ni mambo ambayo yanashindikana kueleweka kwenye ufahamu wako, lakini ujue huyu Mungu ni Mungu anayetenda kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo anasema katika mstari wa 22, hao wakuchukiao watavikwa aibu. Kwa hiyo kuna mtu anakuchukia, amekwenda kwa mganga, amekuloga. Kuna mtu anakuchukia, ameenda kwa bosi wako, ametengeneza hila inataka kuaminika, akadhani itafanikiwa, asijue wewe ni kama Danieli, atavikwa aibu kwa sababu hayo anayoyapanda katika maisha ya watu wengine wenye nguvu juu yako, ili kwamba upatwe na mabaya, hayatatimia. Yeye atavikwa aibu. Kwa hiyo ukae ukijua Mungu wetu ni Mungu ambaye anafanya mambo ambayo hatuelewi yanafanyika fanyikaje. Ni kama nilivyowaambia siku moja, mama mmoja wa ujirani hapa hapa akaja anatuaga, anaenda zake Moshi. Sasa namuuliza kwa sababu na hamtaniona tena kwa sababu mume wangu ameniambia nikakae huko moja kwa moja. Ndio hivyo tunaachana. Na kwa sababu alikuwa hajawahi kuja kwangu, hajawahi kututembelea, nikajua huyu anahitaji tu maombi. Nikamuuliza, mume wako nampenda bado? Akasema ndio. Kwa hiyo umekuja kweli kuniaga, unataka maombi? Na hata maombi pia mchungaji.
Kwa tukamuongoza sala ya toba, tukaomba. Sasa jamani, inakuwa sijui ni bangi, sijui ni pombe, sijui ni inakuja tu inakufanya unaongea mambo usiyoyajua. Kwa hiyo nikaongea tu, nikamwambia hivi, huendi Moshi. Baada ya kumwombea nikamwambia huendi Moshi leo hii. Leo hii unarudi, mume wako anarudi leo hii. Sasa ndio tunachosema Mungu anayefanya mambo yasiyotafutikana, mambo yasiyohesabika. Kwa sababu kweli siku hiyo hiyo mtu ambaye alikuwa ameshanunua na tiketi, siku hiyo hiyo akarudi na nini? TV. Akaja na TV anarudi nayo na begi la nguo alilokuwa amehama nalo kwenda kwa nyumba ndogo, amerudi navyo. Alafu anafika anamwambia, we mwanamke una bahati sana, hebu leta ile tiketi. Akaichukua akaichana. Hauendi tena Moshi, utakaa. Sasa kimefanyikaje? Mimi nilienda kuongea naye, mimi nimeomba tu. Sasa kimefanyika fanyikaje? Ni Mungu afanyaye mambo yasiyotafutikana. Kwa hiyo ukimwamini Mungu atafanya hata mambo ambayo hutarajii, inafanyika tu. Ni sawa na mtu mwingine alikuwa amefukuzwa kazi. Alivyoenda kumwambia mchungaji wake, mchungaji wake akamwambia hii barua uliyoandikiwa imekosewa, rudi Jumatatu kazini kwako. Alivyorudi kazini, kinyume cha utaratibu, alikuta barua ya mwajiri wake mezani. Tena sio moja, mbili. Ya kwanza ni ya kusema apology, utusamehe kwa kukuandikia kufukuza kazi. Lakini ya pili promotion. Sasa utaniambia imefanyika fanyikaje? Mchungaji alijuaje? Mchungaji alienda kwenye kikao cha bodi, nani anajua? Hamna mtu anayejua. Yote hayo yanafanyika kwa nguvu ya Mungu, kwa namna isiyotafutikana. Kwa hiyo nataka uelewe tatizo lilokuja kwenye maisha yako kwa njia ambayo hukujua, uelewi na namna ya kuliondoa hujui. Elewa yuko Mungu ambaye jina lake ni wa ajabu. Anafanya mambo kupita ufahamu wa kawaida. Anapokuja kwa jina la waajabu, amekuja kwa malengo ya kutenda mambo yale yanayopita ufahamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatenda. Sasa akili zetu zisimpe mipaka kwamba labda atafanya namna hii, hapo utazuia utendaji kazi wake. Yeye anatenda ajuavyo yeye, kwa maana njia zake sio njia zetu, mawazo yake sio mawazo yetu. Anatenda apendavyo yeye. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata tunapoamini ahadi zake, zinaweza zikawa kifikra zetu sisi ni ngumu kutimilika, hatujui namna gani zitatimia, lakini tuangalie kwamba yeye ni Mungu anayetenda kwa namna isiyoeleweka. Anatenda kwa namna isiyojulikana. Njia zake si njia za mwanadamu. Kwa sababu mimi nimeshangaa sana, mtu anakwambia toka utoto mpaka amekuwa mtu mzima, tena ni mke wa mtu, anakojoa kitandani. Unamwambia tu kuanzia leo hutakojoa tena, na kweli hakojoi tena, hujafanya chochote. Sasa inakuwa kuwaje? Hatujui, ni Mungu anafanya. Sasa mtu anayeombewa anapaswa apokee katika fikra na ufahamu huu kwamba huyo Mungu hutenda kwa namna isiyofahamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo amesema kwa Manoa, kwa tafsiri ya NIV, my name is beyond understanding. Jina langu linazidi ufahamu. Na Yesu ametajwa pia kuwa naye ni wa ajabu. Moja ya majina ya Yesu ni wa ajabu. Kwa hiyo anatenda mambo ya ajabu. Hebu wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, hebu tuangalie Maandiko yafuatayo. Zaburi ya 111, Zaburi ya 111 na mstari wa 9. 111 mstari wa 9, Biblia inasema nini? Biblia inasema amewapelekea watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe la milele, jina lake ni takatifu la kuogopwa. Jina lake ni takatifu la kuogopwa. Limejitenga, lina uwezo wa kufanya yale tusiyo yaelewa yatafanyika, yale ambayo hatudhani kwa nguvu za kibinadamu yanawezekana. Yeye jina lake linaweza kutenda. Zaburi ya 114 inasema hivi, huyo Mungu mwenye jina la namna hiyo, katika mstari wa 8, aligeuza mwamba ukawa ziwa la maji. Mwamba aliugeuza ukawa ziwa la maji. Anaweza kufanya jiwe gumu likawa chemchemi. Ndivyo anavyosema hapa. Kwa hiyo hebu kaa ukielewa, hata kama mambo ni magumu namna gani, kama jiwe, Mungu akitaka anaweza kugeuza likawa ziwa la maji. Mungu anaweza kugeuza jiwe gumu likawa chemichemi ya maji. Anaweza, hajawahi kushindwa. Kwenye Zaburi ya 107 anarudia maneno hayo katika mstari wa 35, anasema hivi, amegeuza jangwa ikawa ziwa la maji na nchi kavu ikawa chemichemi za maji. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu usiwe unawaza unapoambiwa na Mungu mwenyewe nitakufanya kuwa mtu mkuu, usiangalie baba yako, usiangalie mama yako, usiangalie mme wako, usiangalie mke wako, usiangalie watoto wako kama sasa ni wakubwa wana uwezo. Unaangalia Mungu. Yeye Mungu anaweza kugeuza jangwa. Hata kama hamna historia ya watu wenye nguvu, wewe ndio unayeanza. Hata kama hakuna historia ya watu matajiri kule kwenu, wewe ndio unaanza. Mtu mmoja aliwahi kusema hivi, kama hujatokana na familia tajiri, basi familia tajiri itokane na wewe. Sasa kwa nini unapata shida? Kwani hao wengine yuko aliyeanza. Kwa na wewe anza. Unaanza kukuamini Mungu mwenye uwezo awezaye kubadilisha wanyonge wakawa watu wakuu, anayeweza kuketisha watu wanyonge kutoka kwenye mavumbi akawaketisha kwenye kiti cha watu wakuu, kutoka kwenye jalala akawaketisha kwenye kiti cha watu wakuu. Yule Mungu afanyaye mambo ya namna hiyo hataacha kufanya kwako, endapo hutajiangalia wewe ukaangalia uweza wake. Na Mungu hahitaji miaka 20 kutenda hivyo. Mungu hahitaji miaka 5 kufanya hivyo. Mungu anaweza kafanya katika muda wa masaa 24. Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na shida, walikuwa na matatizo, akatumia matatizo kuwapa walichokuwa wanahitaji. Alileta jeshi, lakini jeshi badala ya kuja na silaha lilikuja na nguo za sikukuu. Wakaja na mabegi ya almasi na dhahabu na tanzanite, tofauti na kawaida. Wakaja na saa za bei za dhahabu za nini, wakaja navyo vitu, wakaja na manguo, wakaja na maviatu, wameyaweka kwenye mabegi. Kwa hiyo walivyokuja, Mungu akafanya wauane wale wale. Yeye watu wake amewaambia msifuni Bwana katika uzuri wa utakatifu. Basi unapopata matatizo, jifunze kumwangalia Mungu. Hebu jifunze kutulia na kupumzika katika uhakika wa ahadi zake. Matatizo hugeuzwa kuwa njia ya wewe kuinuliwa. Maana njia za Bwana zimo kwenye kisulisuli. Njia za Bwana zimo kwenye matatizo hayo hayo.
Unayodhani amekuja kukumaliza, kumbe amekuja kukuinua. Mambo yale yale unayosema sasa nimekwisha, kumbe ndiyo yanatumika kukuinua. Kwani Daudi alivyoinuliwa wakati wa Goliati, si ilikuwa ndio siku ya kufa kwake, lakini ikawa ndio siku ya kuinuliwa. Matatizo hutumiwa na Mungu kumuinua mtu wa Mungu. Matatizo hutumika kukutenganisha na watu wa kawaida. Na matatizo huwafuata wapakwa mafuta ili upako uthibitike. Sasa unavyoogopa unazuia upako kuthibitika kwamba wewe ni mpakwa mafuta. Hicho hujaelewa. Matatizo yanakuja kwako kwa sababu umepakwa mafuta. Hebu sema, matatizo yanakuja kwangu kwa sababu nimepakwa mafuta. Hayaji hukumaliza, yanakuja hukuthibitisha, yanakuja hukutenganisha na wengine kwamba wewe ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Samson anatembea, wanakwenda tena kwenye kuposa, wanaenda kuposa, wako tu wanazunguka, wanakwenda. Nadhani wao walikuwa wanakaa Nkuhungu. Safari ilikuwa na mwanamke yuko Manyoni, baba na mama wameambatana na kijana wao, kijana wa pekee, wanaenda naye Manyoni. Hapo njiani wamefika Bahi, simba akaunguruma. Alivyounguruma hakumungurumia baba, hakumungurumia mama, maana hawa si ndio wakubwa, lakini akamungurumia Samson, kwa sababu Samson ni mpako mafuta wa Bwana. Nafurahi hiyo hadithi nikiisoma. Samson hakukimbia akamwambia baba, angalia simba. Samsoni akamfuata simba, halafu akamrarua, na simba yule akatumika kutengeneza asali. Biblia inasema, neno la Mungu likasema, alaye ametengeneza chakula, auaye amefanya kitu cha kuleta uhai. Kwa hiyo matatizo yako yasikupe shida. Mungu anataka yatumie kukupambanusha, identify, kupambanua kwamba wewe ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti mmoja kule mashuleni akaokoka. Wakawa wameshapeleka taarifa nyumbani kwao Moshi, kwa sababu hawataki walokole. Kwa hiyo familia ilikuwa imejipanga kupambana naye. Lakini Mungu alivyo mzuri, alivyofika tu wamempokea. Karibu, karibu, karibu. Wamefika tu hapo hapo, mmoja wa ndugu zake akaanza mapepo. Mapepo yakalipuka. Wote hawajui, Wakatoliki wanajua kukemea mapepo? Hawaelewi. Yeye akafika akasema kwa jina, akamnyoshea tu kidole, kwa jina la Yesu toka, chia. Wow. Pepo likaondoka. Tayari wakaanza kusema. Unajua Wachaga ni wazuri, wakishaona jambo kubwa tayari wakaanza kumuona ni wana wa tofauti. Kumbe yani siku hizi umekuwa mpaka toka hapo walikuwa wamejiandaa kumshambulia, kumpiga madongo nini, yote ikawa imefanya nini, imekuwa ifumba kalomo. Tatizo limempambanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye hakufanya kijinga aanze kusema oh Mungu sasa angalia nimekuja mtumishi wako. Alijua nina mamlaka na huyu pepo hana nguvu yoyote, akaamuru na pepo akafanya nini? Akaondoka. Akathibitisha kwamba yeye alivyookoka na kitu kizuri. Kwa hiyo akasema aendelee tu, kumbe mambo haya ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kikao cha kumbana tena hakikuwepo. Kwa hiyo kikamthibitisha kwamba yeye ni mtu wa Mungu ambaye anategemewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikuachie na jambo moja hili uliandike kabisa.
Kwamba Mungu ni mwaminifu, atafanya. Anaweza achelewe, lakini Mungu ni mwaminifu, atafanya. Linaweza likawa ni jambo linakutisha, Mungu ni mwaminifu, atafanya. Linaweza likawa ni jambo ambalo watu wote wanakuvunja moyo, lakini Mungu ni mwaminifu, atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, atafanya. Imeandikwa kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 24. Anasema yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, yeye atafanya. Hata waacha, ameshawaita, atafanya. Kwa sababu Yohana sura ya 5 mstari wa 17 anasema, Yohana sura ya 5 na mstari wa 17 anasema, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Kwa hiyo Baba kwa kuwa anafanya, Yesu anafanya. Kwa hiyo huyu Mungu aliyetuita atafanya, hata acha kufanya. Angalia Warumi, usio na wasiwasi. Ni ugonjwa usiopona, usiogope. Ni tatizo kwenye familia linalokutisha, usiogope. Ni tatizo kazini linalokuogopesha pia, usiogope. Chochote usiogope, mwangalie Mungu. Angalia Warumi sura ya 4, neno la Mungu linasema katika mstari wa 10 wa 20, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Mungu anaweza kuyafanya aliyoyaahidi, hata acha kufanya. Mungu aweza kufanya aliyoahidi. Tuangalie mstari wa 18, tutaelewa vizuri. Amesema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Na imani ni kutaraji. Imani ni kutarajia hayo yasiyotarajiwa. Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, wakati mke wake alikuwa tasa, ila akaamini yasiyoweza kutarajiwa ili awe baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Unaweza kumwamini Mungu kwa yale yasiyoweza kutarajiwa. Unaweza kabisa ukamwamini Mungu kwa yale yasiyoweza kutarajiwa, na Mungu atafanya, kwa sababu yeye akisema haachi kutenda. Kila anachosema lazima kitakuwa, lazima kifanyike, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Wathesalonike wa kwanza, wa pili, wa kwanza, wa pili, wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 3 sehemu ya kwanza inasema, lakini Bwana ni mwaminifu. Lakini Bwana ni mwaminifu. Akiahidi, Inaishia tu hapo. Sehemu ile inayofuata haihusiani na somo langu. Yeye ni mwaminifu, akiahidi lazima afanye. Mimi naweza nikakuahidi nikageuka, maana ni mwanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu, si mwanadamu hata aseme uongo. Hageuki geuki akiahidi. Ndio maana anaitwa Mungu eti. Kwa hiyo ukimwamini uwe na uhakika itakuwa, itafanyika. Hebu sema amina. Angalia Zaburi ya 105. Tunamalizia sasa. Zaburi ya 105. Zaburi ya 105. Mstari wa 24. Akawajalia watu wake wazae sana, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wake. Akawajalia kuwa hodari na kuzaa sana. Hebu tumwamini Mungu kuwa hodari kuliko watesi wetu, na tuamini kwamba tunapewa neema ya kuzaa sana. Tunapewa neema ya kuzaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa hicho ulichosikia. Maombi yetu leo sio siku ya maombi, lakini ni maombi yetu leo kwamba mwambie Mungu, nifanye kuwa mtu wa imani, niweze kukuamini hata kwa yale yasiyowezekana. Nisaidie kuweza kuamini hata kwa yale yasiyowezekana, kwa ajili ya yangu, kwa ajili ya maisha wanangu, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya huduma. Nipe kuwa na moyo unaoweza kuamini yasiyowezekana, kwa maana wewe ni Mungu unayetenda mambo yasiyotafutikana. Wewe ni Mungu unayetenda mambo yasiyotafutikana. Una dakika 3, tuombe, tuombe. Omba, omba kwa